Kuja hapa bila kupitia njia panda.
Hayupo.
Unajua hapo njia panda kuna vitu gani vimefanyika na kuna vitu gani vinavyowekwa. Kila njia panda, kila njia panda ya Mayange, kila njia panda kuna vitu vilivyozikwa, kuna vitu vilivyowekwa.
Ya.
Muda mwingine hata mimi nilishawahi kushiriki, japo nimeshaokoka, lakini nilishawahi kushiriki. Hebu jiulize, kwani mchawi anakufuata nyumbani kwako akuombe akuroge?
Hapa.
Si anakuroga akiwa nyumbani kwake?
Na.
Unajua anafanya nini? Nitawaambia, kwa sababu Mungu amenileta Mayange. Yeye Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu aliyeniokoa ana makusudi na maisha yako. Acha nikwambie mpendwa, wakati nayafanya yote yale, sikujua kama siku moja ningeweza kuokoka. Hata wao wachawi kunipa mbinu zote zile zote, hawakujua kama siku moja Mungu ataniokoa na kuyaweka wazi mambo yao. Acha nikwambie kitu niendelee. Katika mkoa huu wa Kigoma hakuna aliyekuwa anasafirisha misukule. Ngoja niwaambie tena, niongee kwa sauti. Kuna watu wanafikiria misukule ni watu wamekufa. Jamani, mimi ni Muha. Misukule ni vya vitwa ebikabwitunge.
Sa.
Bikabwitunge. Halabagira kwamba ati Kabwitunge no muntu yapfuye. Kabwitunge hajakufa. Ngoja niwaambie, msukule hajakufa. Mimi unayeniona nimesafirisha misukule mingi kwenda kuiuza Dar es Salaam, kuitoa Kigoma kuipeleka kule Dar es Salaam. Na soko tulizokuwa tunauzia, kama unasafirigi na basi kwenda Dar es Salaam, kuna sehemu panaitwa Ruvu, darajani pale Ruvu, kwa sababu tulikuwa turuhusiwi kuvuka nao. Kwa hiyo pale ndipo soko kuu la kuuza misukule, na nilikuwa na isafirishaji, na mingine nilikuwa nachukua hapa Mayange. Nilikuwa nachukua kwa nani? Nilikuwa nachukua kwa mzee gani? Kwa mama gani? Na saa hizi bado wanawatunza na wengine. Acha niwaambie, kwani toka makamchape wameanza kuchapa, mmeshaona Kabwitunge hata mmoja?
Hayupo.
Mmeshaona? Ni kwa sababu ni wao kwa wao wanafanya vile vitu vya vidogo vidogo, lakini Bwana amenileta kuyafichua yote ambayo yamejificha.
Ha.
Sikiliza, wiki hii ni wiki ya tofauti, maana yeye Bwana aliyeniita hapa hatoacha wewe uaibike, hatoacha magonjwa yako yawe sehemu yako.
Amina.
Yeye Bwana aliyenileta hapa hatoacha wachawi wakuonee. Sikiliza, itafikia hatua ukimwona mchawi unatembea kifua mbele kama mimi ninavyotembea. Nilipookoka nilipewa siku nne tu, nne, ya kwamba sasa kwa sababu umeamua kuokoka, wakaniomba vitu vyao, maana mimi nimeokoka, niko chini ya ulinzi wa polisi. Baada ya kuna watu hawajaona fuvu za vichwa, kuna watu hawajaona miguu ya mtu, kuna watu hawajaona mikono, kuna watu hawajafanya nini. Hawa wachungaji wanakutana na mambo mengi sana. Wakati nimeambiwa niokoke, nikaambiwa nilete ntendeli zangu zote. Mara ya kwanza nikakataa, wakaniambia haiwezekani, hatuwezi kukuombea kama hayo mambo haujayaleta, kwa sababu walikuwa wanajua ninafanya. Nikakataa, lakini mwisho wa siku nikakubali. Sikiliza, kuna watu hawajaona viungo vya binadamu vimewekwa wekwa tu hivyo, lakini sikiliza, sijaanza kuongea, nakwambia haya ili ujue huyu Musa alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini wakati ukifika, yeye Bwana hata uwe namna gani, wakati wa Bwana ukifika, hata uwe mgumu namna gani. Sikiliza, wakati wa Bwana ulipofika, mimi Mussa Chessa nilikubali kusalenda.
Amina. Amina.
Nikanyoosha mikono, nikasema unguzeni vitu vyote.
Kabisa kabisa.
Hiyo vitu ya kuunguza, pale nilipokuwa nakaa tulikuwa tumepanga watu wengi. Wanaona kinatoka hiki. Mchungaji mwenyewe ni binadamu, yeye mwenyewe alitaka kula mbio. Maana baada ya kuwa ninatoa vitu akashangaa, fuvu la kichwa linatisha kama haujawahi kuliona. Mimi nimefanya hayo mambo mengi sana. Wananchi walivyoona vile wakasema kumbe huyu ndio alitumalizia watu wetu. Wakataka wanipige mawe. Namshukuru yule mchungaji aliyepiga simu polisi. Polisi wakaja wakaweka ulinzi. Vitu vyangu vimechomwa nikiwa chini ya ulinzi wa polisi. Sikiliza, wiki hii Kuna watu walipanga wakumalize wiki hii, kuna watu walitaka wakule nyama, lakini yuko Bwana wa kugeuza wale waliokuchimbia mashimo ili utumbukie, wanakwenda kutumbukia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyekuchimbia mashimo ili ukatumbukie, wanakwenda kutumbukia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amina ya nguvu. Sikiliza, yeye Mungu akiamua hakuna binadamu wa kupinga.
Ya. Kweli kabisa.
Naomba tusome maandiko.
Ya.
Nataka nisome na wewe maandiko haya machache. Kama una biso ya Bwana. Laana. Kuna watu unatembea kwenye laana. Kuna watu upo, mambo yako hayaendi. Kila unachojaribu kukifanya hakifanikiwi kwa sababu unatembea katika laana. Na hiyo laana sio laana ya baba yako wala ya baba yako wala ya mama yako, ni laana kwa sababu umeshindwa kusikiliza maagizo ya Bwana. Lakini wiki hii yuko Bwana anayekukumbusha kusikiliza maagizo ya Bwana ili laana itoke juu yako. Biblia zitakapokuja laana hizi zote.
16.
16.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani.
17.
17.
Litalaaniwa kapu lako la chombo
Litalaaniwa kapu lako la chombo cha kukandia.
cha kukandia. 18.
18.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaaniwa, watoto wako watalaaniwa, mume wako atalaaniwa, watoto wa tumbo lako watalaaniwa kwa kutoitii sauti ya Bwana. Ehe, twende.
na uzao wa nchi ya
Na uzao wa nchi,
maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako
na watoto wa kondoo zako.
na watoto wa kondoo zako.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo,
utalaaniwa na utokapo.
utalaaniwa na utokapo.
20.
Ehe.
Bwana atakuletea laana
Bwana atakuletea laana
na mashaka
na mashaka.
na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.